This is the house of Albert Ojwang. Wacha tuwa take through kidogo.
Mabiro miya nyakwar achiel nyakwar ma mabiro miya nyakwar achiel kende joodwa makoro osemondo biro ira. Openja ni ma ichamo ang'o dani.
Tumehuzunishwa na kifo cha huyu kijana mdogo. Vile mlivyoambiwa, mimi ni kakake babake, na huyo mtoto ni mtoto wa ndugu yangu.
Hi guys. Hope mko fine, mko fiti. As you can see, sisi tuko barabara ya kwenda kwa kina Albert Ojwang. Na hii ni barabara ya kutoka Kendu Bay tunaelekea Leader, then from there tuta divert tuingie Mawingo. So just keep watching. Barabara ndio hiyo, sisi ndio hao, tuko hapo, tuko hapa ni Leader, tuko Leader,
So
tuna branch tuingie Mawingo.
yeah.
Yeah, so tunaingia kwa rough road. So ndio hiyo barabara ya kuingia kwa kina Albert Ojwang. We are here.
Sasa unaona hii barabara, eh? Hii barabara kutoka hapo Lida unaweza fika hadi Migori. Hapo katikati kuna senta nyingi nyingi hivi. Kutoka hapa kuna shule hapa, hapo shule kuna hospitali kando yake. Kutoka hapo mbele kuna mteremko ingine hapo mbele, hapo ukipita kuna center huko inaitwa Orembe. Kutoka Orembe Sikri, kutoka Sikri unaenda hadi Oyugis.
Wow. So MP wa huku ni nani?
MP maybe nani? Adipo ni nani?
Si yule marehemu. Hapa si ni Kasipul Kabondo.
Kasipul Afim Marehemu.
Oh, okay. So guys, tunaendelea. Tutawapeleka moja kwa moja hadi kwa kina Albert Ojwang, marehemu ambaye alikuwa mwalimu. So keep watching, tuko hapa, tutawaonyesha vile kunaenda. Na usisahau kusubscribe. Hii ni EddyMacks TV Trends. Siku zote tunahakikisha kwamba tunakuletea story moto moto. So from here to Kasipul Kabondo ni how far?
Kutoka hapo ni nini?
Yeah.
Kadongo, Kasipul Kabondo.
Yeah.
Is around 25 kilometers from Mawingo to Kadongo. Yeah.
Okay. So hivi ndio mtakuja, mkikuja mazishi. Hii ni barabara. Tutaenda hivyo moja kwa moja mpaka tufike kwa boma. At least our brother here is he is doing a good job. Anatuonyesha barabara. Haya ndio hao.
Okay, hapa hii ni shule ya Mnyawango.
Oh, Nyawango. Okay.
Nyawango is a mix. This is a primary.
Oh. Ambiwa hii ni Nyawango Primary.
Primary. Yeah. And yet junior secondary wako hapa pia.
Okay. Yeah, it's here.
Sasa hapa ndio gate yao.
It's here.
Sasa pale kuna nyumba tu. Hata pia unaweza waambia ati waongee na MC wa huku pia atutengenezee barabara. Nyawango Health Center ndio hapa.
Yeah, there is Nyawango Health Center here.
You can see
Yeah, Nyawango Health Center.
ndio hapa.
It's here, guys. Haya, tunasonga.
Sasa hivi hivi
Then the gate is here.
Nyawango. But Alitolewa kwa nyumba, mtu wa boda wenye walikuja na hao maaskari nyumbani. Hawa wa hapa wanawatafuta na walikuwa watatu. Wao watatu, mmoja aliona, alisikia tu hivi akaepa akaenda, wengine wanaenda wanakaa tu kaa panya na paka.
Kuhepa.
Madhi to nang'o wadhi korgi Albert chien dala mane kanye koro wadok chien kama
Tulikuwa tumepotea kidogo, so tunarudi.
budo
Guys, we have to find.
koro wadonjo ka. Okay.
Namna hiyo turudi nyuma kidogo. Lazima tufike penye Albert Ojwang amezaliwa. Leo tunafika nyumbani kwao. Sisi ndio hao.
Sasa wenye wanatafuta watu wa boda ni askari.
Si hata maaskari mob tu.
Ama mob justice. Oh.
Ona hao hawakujua, they didn't know kwamba.
Wakujua simu yako unaweza.
So we are here. Tuna divert hapa. Tunaingia. Barabara ndio hii ya kwenda kwa kina Albert. Ndio tunaingia kwa boma.
Kama hakuna mtu.
As we will be doing some little deliberations on this issue. So I just want to say that we lost this our son in a very, very unprecedented circumstances.
So guys, this is the house of Albert Ojwang. Acha tuwa take through kidogo tuone. Acha tuone na ni kama ilikuwa mpya bado.
Si mpya vile, ni floor tu.
Ndio alikuwa amejenga ama amefloor.
Ni floor tu ndio imewekwa. Ukiangalia huku ni tofauti na hii.
Oh, okay.
Kidogo.
Oh. Alikuwa ameanza kuishi ndani.
Alikuwa ameanza kuishi ndani.
Hii ni living room. Huyu ni uncle ya Albert. Then hii ni kitchen.
So siku hiyo ndio ilikuwa inafanyiwa repair siku yenye
Oh, siku yenye alichukuliwa. Oh. So,
zake alikuwa amenunua jini za babake, so I don't know why.
oh, cherehani.
Babake ni fundi wa nguo.
Babake kitambo alikuwa
Okay.
kitambo na hata hii kwanza ukiangalia hii ilikuwa ya kitambo kabisa.
Yes.
So alikuwa na hiyo mashini alinunua ikakodishwa.
Okay.
So nafikiri wakati Albert alikuwa anasomeshwa hivi vitu vyote akawachana navyo, ikawa sasa hakuna mtu wa kumanage. Unaona hiyo ndio surface ya hii. This one here.
Okay.
Na hii ndio stand yake. Kitu kile. So hii ni hadi kitu 95, 95, 96, 97.
About 30, 20 years ago.
Yes.
Wacha tuone shamba. Alikuwa na shamba yake pia hapa. Tuko nyumbani kwa kina Albert, guys. So this is his land. Vile tunaambiwa. Oh, the whole of this part ni ya alikuwa analima.
Oh, hapa alikuwa amelima hiyo sehemu hii. Juu walimkujia on Saturday.
Hiyo ni nyumba yake.
Lakini kwa hiyo wiki ya kwanza ndiye alikuja, alikuwa amefyeka.
Then ile ni nyumba ya mama yake huko juu. Alafu hapa tuko kwa shamba.
Alikuwa amekaa sasa hapa amefyeka.
You want to see what Albert was doing, investments zake and all that. Hata kuna choo hapo inatengenezwa. Nasikia akichukuliwa alikuwa anafanya finishing hiyo nyumba yake. So it's so painful. This is the land.
Hapa alikuwa amefence kwa panda. Alikuwa ananunulia hapa kuna there is a stream here.
Mm.
So he was planning to irrigate the farm.
Irrigate the farm. Okay.
Juu walikuwa wameifanya hapa chini kitambo na baba yake. So walikuwa wanataka wailete kuja nao. So yeye ndiye alikuwa amechukua hiyo project sasa haifanye mwenyewe.
Okay.
Alikuwa anajaribu kufence fence ndio mifugo wasimtatize.
Okay.
Yeah. So ukiangalia hii nursery, si unaona ni kitu kubwa.
Walikuwa wameweka mboga. Hii ni project yake. Nzuri.
Nzuri sana hii.
Yeah. Okay.
Ama ni achie uchi una
We, kifo ni kitu mbaya.
Aneno ka asemoso. Aneno ka Yes. Hawa ni uncles wake.
Okay.
Yeah.
Oh, uncles.
Uncles wake.
Ni brother ya.
Family members.
Okay. Poleni sana.
Tumeshukuru.
Poleni sana kwa kumpoteza Albert. Kijana wa kipekee.
Gima uwacho no ondike buk ka. Donge ondike? Yeah, it is not Ni sawa.
Sawa.
Idhi ot.